Kwa hivyo tunaanza tena sauti za Kiswahili, na kabla ya kushughulikia sauti za Kiswahili nataka tuangalie viungo vya kutamkia. Hivyo vyote ni viungo, si unaona ni 12? Vyote vinaitwa viungo vya kutamkia, viungo vya kutamkia. Kwa hivyo hizi ni sehemu ambazo tunatumia kutamkia, yani mahali ambapo tunatamkia, yani ndio tunaziita zile sehemu za kutamkia. Kuna midomo, meno, ufizi, kakangumu, kakalaini, umio, ulimi, kidakatonge, nyuzi za sauti, pua, chemba cha kinywa na chemba cha pua. Kwa hivyo ukiangalia hapa midomo yako, una midomo miwili. Huu ni mdomo wa juu na mdomo wa chini. Shika mdomo wa juu na mdomo wa hiyo ndio midomo. Si unaona midomo ni miwili, imewekwa nambari 1 pale. Pili, kuna meno. Kila mtu anionyeshe meno yake. Vizuri. Haya, pia hicho ni kiungo cha kutamkia. Ufizi, ufizi. Unaona ufizi umeandikwa nambari 3. Ni sehemu baada tu ya meno. Unaona meno ndiyo haya. Hapa tu. Unapasikia pakiwa pagumu sana, karibu na meno kabisa, si ni ufizi? Hapo ndipo panaitwa nini? Ufizi. Kisha kuna baada ya ufizi kuna kakangumu hapa. Hapo ndipo kakangumu. Kisha kuna kakalaini. Ukigusa kakalaini utatapika. Hata ukisikia sehemu hiyo ni laini, soft. Si ni sawa? Aha. Kisha kuna umio wa hewa nambari 6 ni huku. Huwezi ukashika huko. We! Umio unaona ni nambari 6 pale. Nambari 7 ni ulimi. Toa ulimi wako. Toa ulimi wako. Naona? Sijui kwa nini watu watoi sana na wakati unapiga selfie uko pale. Uko pale eh? Uko Sasa unashindwa na kutoa. Huo ndo ulimi. Kisha kuna kidakatonge nambari 8, kidakatonge. Unaona pale inakaa ulimi hapo. Kila mtu angalie, kaangalia mwenzako. Kule. Unakaa ni kandimi kadogo. Huko. Hiyo inaitwa kidakatonge. Kisha kuna nyuzi za sauti nambari 9, huwezi ukaziona ziko huko ndani ya koo. Si unaona huku? Nyuzi za sauti huwezi ukaona. Kisha kuna pua. Kila mtu ashike pua. Shika pua nione uko hapa darasani. Pua. 11 ni chemba cha kinywa. Sehemu yote huku. Huku kuna kakangumu, kakalaini. Sehemu hiyo yote unaona hivyo kwenda hivi. Ndio inaitwa yote sehemu hiyo nini? Chemba cha kinywa. Si unaona nambari 11? Kisha kuna 12 ambayo ni chemba cha pua kule ndani ya pua. Si unaona? Vizuri. Kwa hivyo nakukumbusha tu yale ambayo tulizungumzia jana. Tulizungumzia sauti. Tukasema sauti ni mlio ambao hutolewa na ala za matamshi. Hizo ala tumeona. Baada ya ala hizo kufanya nini? Kukaribiana na kufanya nini? Kugusana. Baada ya hizo ala za kutamkia ambazo tumetaja sasa zinapokaribiana, na hata kuna zingine wakati mwingine zinagusana, zinatoa mlio, na huo mlio ndo tunaita nini? Sauti. Kwa hivyo kwenye mtihani ukiuliza sauti nini, unasema ni mlio ambao unatolewa na ala za sauti zinapofanya nini? Karibiana au kugusana. Na kuna aina mbili za sauti tulizungumzia jana, nikakwambia pia ukiulizwa makundi mawili ya sauti ndiyo hayo, ni irabu na nini? Konsonanti. Na nikakwambia irabu zinaitwa pia nini? Vokali. Na irabu hutamkwa wakati hewa kutoka kwenye mapafu inapotolewa, na hewa hiyo haibanwi mahali popote. Yaani hakuna mahali ambapo inazuiliwa hewa hiyo. Unaweza kutamka irabu mbalimbali. Kwa hivyo hewa inapotoka kutoka kule kwenye chemba, kule inapotoka kwenye mapafu huko, hewa inapotoka huwa haizuiliwi mahali popote katika ala za matamshi. Kwa hivyo wakati huo ndio irabu zinatolewa, baadhi ya irabu. Na nikakwambia irabu ni ngapi? 5. A, E, I, O, U. Rudia.
A, E, I, O, U.
Jambo ambalo sikukwambia jana ni kuwa Wakati unaandika sauti yoyote ndio ujue tofauti ya sauti na herufi. Si unajua herufi ni a, b, c, d hivyo ukiendelea. Tofauti ya sauti na herufi ni kuwa wakati unaandika sauti lazima uiandike kwa herufi ndogo na lazima uwekee mshazari kando. Mshazari, huu ni mshazari, huu ni mshazari. Mshazari ni kwa Kiingereza unaita stroke, si ndio? Na mshazari pia katika Kiswahili huitwa mkwaju. Unaitwa mkwaju. Unatumia wakati mwingine ukisema au kwa maana ya au, si ndio? Unaweza kusema niletee sima au unaweza kuita nini?
Wali.
Ugali. Si ni kitu kimoja? Ama pia naweza kuleta wali ukitaka. Kwa hivyo wakati wote sauti yote iwe ni sauti ya a, b, c, lazima iwapo ni swali kuhusu sauti lazima uwekee mshazari. Na lazima iandikwe kwa herufi ndogo. Kwa hivyo umechora. Nilikuambia kuna namna tatu za kuainisha irabu. Kuna njia tatu ambazo unaweza kutumia katika kuainisha irabu. Yaani kuainisha irabu ni kuweka irabu katika makundi tofauti tofauti. Kuna namna au njia tatu jinsi ambavyo unaweza kuweka irabu katika makundi tofauti tofauti. Na njia hizi ni tatu. Njia ya kwanza ni sehemu ya ulimi ya kutamkia. Sehemu ni kama mahali ambapo unatamkia kwenye ulimi, yaani sehemu ya ulimi ya kutamkia. Pili ni mwinuko wa ulimi kinywani. Yaani ulimi unainuka vipi? Je, unainuka huko ulimi umelala chini, uko kati au uko juu? Na mwisho ni mkao wa midomo. Si nimekwambia midomo ni miwili? Kwa hivyo mkao wa midomo unaweza kuwa mdomo umeviringwa au umetandazwa. Kama umeviringwa au iwapo umeviringwa, unakaa, si kuviringa ni circle. Kama ukitamka o, si unaona uko hivyo? Iwapo haujaviringwa utakuwa umefanya nini? Umetandazwa, umeachiliwa tu. Na wakati nimekwambia uchore, ukichora muundo huo, mchoro huo unaonyesha mkao wa ulimi, utakusaidia sana. Hata utakuwa unahitaji tu ukijua mchoro huo vizuri vile umechorwa tu. Ukijua mchoro wenyewe vizuri vile umechorewa pale, kwisha maneno, utakuwa umejua mambo yote kuhusu irabu. Kwa hivyo hapa unapata kuna E, kuna I, hapa kuna U, kuna O na hapa katikati kuna A. Kwa hivyo ukiambiwa sehemu ya ulimi ya kutamkia, ukitamka herufi E na I zinatamkiwa mbele ya ulimi kinywani. E na I ni mbele ya kinywa. Hapa ni mbele ya kinywa na huku ni wapi? Nyuma. Huku ni nyuma ya kinywa. Kwa hivyo sema E, E, I, I. Hizo zote zinatamkwa mbele. Alafu sema O, O, huko nyuma ya kinywa. U, U, huko nyuma ya kinywa. Kisha katikati ya kinywa ni A. Sema A, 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 E, A, O, O. Ukiangalia vizuri, za sehemu ya mbele ni E na I, za nyuma ya kinywa ni O na U, na katikati ya kinywa ni A. Pia tumesema namna ya pili ya kuainisha irabu au kuziweka katika makundi, unaangalia mwinuko wa ulimi. Je, ulimi umeinuka vipi? Je, uko chini, uko juu au uko kati, ambao tunaita pia wastani. Ulimi unakuwa juu ukitamka a, sema a, a, a. Hapo umelala chini ya kinywa, hata uko juu, umelala pale chini ya kinywa. A, a. Si unasikia unagusa hapo chini? Umelala chini ya kinywa. E, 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 O, O, O. O, unaona vizuri. Ulimi uko pale katikati. Kisha kuna I, I, U, U. Uko karibu kugusa hata kule juu, juu ya kinywa. Juu ya kinywa. Kisha kuna mikao ya midomo. Mkao wa mdomo nimekueleza kuna namna mbili za mkao wa midomo. Kuna irabu tandazwa na zile zimevirigwa. Sema o, O, U, U, ua, ua, u.
Sasa ukiangalia mdomo wako na ukiangalia mwenzako utaona kuwa umeviringwa, umeviringwa, umeviringwa round. Tamka o. Angalia mwenzako ndio uone umeviringwa. O. O. U. U. Aya, sasa tamka A E I.
A, E, I.
A E I.
A, E, I.
Sasa hizo A E I zote irabu ni irabu tandazwa, mdomo umetandazwa, umeachiliwa tu. Alafu zile za mwisho O U zote ni imeviringwa, si ni sawa? Kwa hivyo ukiangalia mahali umechora inakusaidia. Angalia irabu I ni mbele juu, ina maana kuwa inatamkiwa mbele ya kinywa na ulimi umeinuka wapi? Juu, si ni sawa?
Ndio.
Irabu E inatamkiwa mbele ya kinywa na ulimi uko wapi? Kati. Si umeona hivyo? Kisha A hutamkiwa wapi? Chini, si ndio? Chini ya kinywa na ulimi uko wapi? Chini, hutamkiwa chini ya kinywa. Aha. Ulimi uko wapi? Tulisema kuwa umetandazwa vizuri. Uko chini kinywani na unatamkiwa wapi? A, katikati ya kinywa. Si unaona uko pale katikati? U ni juu, nyuma juu. Kwa hivyo irabu U inatamkiwa sehemu ya kinywa nyuma. Nyuma ya kinywa, kisha ulimi unainuka wapi? Juu. Kwa hivyo kaa kama unajua, kaa kama unasoma sehemu hii na unaangalia huo mchoro na unakumbuka kwenye mtihani. Kutoka pale tuende kwa konsonanti. Sema konsonanti.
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 Konsonanti zinakuwa ni 25. Ukiondoa katika alfabeti A, B, C, D. Si A, B, C, D, A, E, I, O, U. Katika alfabeti zile zingine zote zinabaki ni konsonanti katika alfabeti, isipokuwa Q. Si ni sawa? Hizo zingine ni 25. Kwa sababu kuna sa na kuna sha, kuna tha na kuna ta. Kwa hivyo unaongezea hizo zingine alafu zinakuwa 25. Konsonanti utajuaje hii ni konsonanti? Kwa sababu wakati inatamkwa hewa inazuiliwa katika sehemu za kutamkia. Hewa inazuiliwa katika sehemu mbalimbali za kutamkia au viungo mbalimbali vya kutamkia. Kwa hivyo hewa hii inatoka kwenye mapafu, inazuiliwa, au wakati mwingine utapata baadhi ya vitabu vinasema ubanwa. Kwa hivyo unatamka ba, sema ba. Ba. Si unaona umeizuia? Ba. Ba. Cha. Cha cha. Da. Da. Dhambi. Dhambi. Farida. Fa. Fa. Gari. Gari. Ga. Ga. Gali, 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 gali. Sema gali.
Gari.
Gali. Yaani kitu ni gali. Ofia.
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 Ha. Ha. Ja.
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 Ka.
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 La.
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 Ma.
Ma.
Mangamungamu.
Mangamungamu.
Ma.
Ma.
Na.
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 Nyanya.
Nyanya.
Nya.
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 Ng'arisha.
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 Nga.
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 Ng'ombe.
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 Pa.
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 Ra.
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 Sa.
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 Sha.
Sha.
Shati.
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 Ta.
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 Dhambi.
Dhambi.
Unasema dhambi au dhambi? Dhahabu.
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 Va.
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 Wayo.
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 Waya.
Waya.
Wa.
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 Ya.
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 Zabibu.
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 Za.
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 Kwa hivyo konsonanti pia huainishwa. Konsonanti pia huainishwa. Kwanza Huainishwa kulingana na mahali hewa inazuiliwa. Hewa wakati inatoka kwenye mapafu inazuiliwa katika kiungo kipi cha kutamkia? Je, hewa kama iwapo inazuiliwa midomoni tunasema sauti hiyo ni ya midomo. Iwapo ukiulizwa sauti ambayo ni ya mdomo meno ni wapi, unasema fa va. Haya, tuangalie sauti ambayo mahali hewa inazuiliwa midomoni. Ma.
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 Ma. Unapaswa kuona hewa inazuiliwa kwenye nini? Midomo. Ma.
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 Pa.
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 Baba.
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 Wa.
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 Kwa hivyo hizo zote ni sauti za midomoni. Kisha kuna zile ambazo wakati unatamka unaona midomo na meno inahusika, si ndio? Kwa hivyo ina maana kuwa pia hewa inazuiliwa pale na ndipo mahali pa kutamkia. Fa.
Fa.
Fa. Si unaona unatumia mdomo wa chini na nini? Meno, si ndio? Fa.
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 Va.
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 Pia kuna sauti ya menoni. Tha.
Tha.
Dha.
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 Da.
Da.
Da. Da. Kuna moja inatanda, kuna ingine ina da. Si ni sawa?
Yeah.
Dhahabu.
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 Kuna zile za ufizi. Nilikwambia ufizi ni baada ya meno tu, si ni sawa?
Yeah.
Haya, na.
Na.
Na. Unasikia mahali ulimi unagusa? Hapo ndipo ufizi. Si ni sawa?
Yeah.
Na.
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 La.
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 Lala.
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 Soa.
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 Zoa.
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 Ra.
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 Ta.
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 Da.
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 Sehemu hiyo yote wakati uko tunaamkiza zote, hiyo ndio sehemu inaitwa ufizi. Kisha kuna zile ambazo ni za kutani kaka ngumu, zile konsonanti zinatamkiwa katika kaka ngumu. Sasa ngoja katika kinywa chako wakati utatamka, sikiliza mahali kaka ngumu iko. Ja.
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 Nja.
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 Chai.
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 Nya.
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 Yai.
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 Hiyo sehemu sasa ukitamka yai unasikia hapo ni kaka ngumu. Wakati sehemu ambayo inaguswa na ulimi. Sha.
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 Sasa twende kaka laini. Si nilikwambia kaka laini iko huko ndani na ni laini kabisa, soft. Ka.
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 Ga.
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 Ghali.
Gali.
Ghali.
Gali.
Ghali.
Ghali.
Nga.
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 Mangamungamu.
Mangamungamu.
Nga.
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 Kisha kuna sauti huku koromeo, huku kwenye koo, huku koromeo. Ko kwenye ko. Ha. Ha.
Ha.
Hamna.
Hamna.
Ha.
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 Hamna. Kwa hivyo uendelee na kusoma, si ni sawa?